Tuko mali ya Yesu. Kama tuko mali ya Yesu, tuko pale tuenende jinsi Kristo anataka. Maana ni kutunza sana kile kilicho ndani yako, maana ukikichezesha, ukiharibu, ukikipoteza, kukipata sio jambo jepesi.
Kugaruka. Niyo mpamvu yo kurinda cyane kiri muri wewe, kuko niwagufyinata, niwaconona, niwagitakaza, kugira ngo ukironke vyoroshe. Amen.
Jamani, hamjambo?
Bene data, amahoro.
Ni asubuhi njema tena sana sana.
Ni igitondo ciza kandi cane cane gose.
Unajua
Urazi,
duniani kuna mambo mengi, kuna watu wengi na kuna binadamu wachache,
ku isi hari ibintu byinshi, hari abantu benshi, kandi hari abana b'abantu bake,
na wote wako duniani.
kandi bose bari mu isi.
Sasa
Rero
watumishi wa shetani wanamchezea sana Ibilisi.
abakozi ba Satani batambira Satani,
Alafu watoto wanaoitwa watoto wa Yesu
abiza ko ari abana ba Yesu Kristo
hawamchezei ipasavyo.
ntibamutambire bikwiriye.
Nilitaka nione mmoja ataruka juu kwa juu, nikakosa.
Nagomba kubona umwe asimbira hejuru, ndabura.
Simruke jamani, kwenye mlitolewa hampajui.
Nimwosimba bene data, aho mwakuwe ntimuhazi.
Yo, Yesu atusaidie.
Oh, Yesu adushoboze.
Tulitolewa mbali. Nafikiri si wote tuko hapa
Twese turi hano,
na pasui mmoja atakaye kuazika kusema mbona mchungaji amevaa kienyeji yenyeji
ntihagire umaze gutsitira bati ngo mbega umukozi w'Uhoraho kubera yambaye ukuntu nyene
kama mmoja wa watoto wa mitaani.
nk'umwe mu bo mw'isite nyene mu gisagara,
Ne, watoto wa mitaani. Mimi ni mmoja wa watoto wa mitaani.
kandi aje ndi umwe mu bana mu gisagara.
Hapa kwa watoto wa mitaani hapa ni kama nimeluua. Hii ni inaitwa kwa lugha ya Kikongomani lungunya.
Aha anye rero urumva yavyishe rwose, nungunya aho yambaye neza byiza umwana mu gisagara.
Lungunya hapa maana nimevaa kweli kweli vizuri. Mtoto wa mitaani. Piteni mitaani ndio mtajua kama hapa ni lungunya.
Genda mu gisagara murabe ukuntu aho yambaye neza mu konya gisagara.
Hapa nimevaa vizuri zaidi. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Lakini katika mambo ya madini nataka uvae suti, utie na shati nzuri, utie na tai, alafu wahubiri watu.
Ariko mu by'idini umva ko wambara ikoti, wambaye ishati ryiza, woshirako ikaravati, hama ubwiriza abantu bati: "Aha uyu unye rero uyu ni sawa."
Aha, wanasema hakika huyu safi kabisa.
Oya, nturaba uko nambara, ambara raba ico kiva muri jewe, nico kizokugufasha ikimvamwo.
Usiangalie ninavyovaa, angalia kile kinatoka ndani mwangu, ndio kitakusaidia. Fungua Biblia yako, tasoma sehemu mbili, Matendo ya Mitume
Bibiliya yawe, dusoma ahantu habiri. Ibyakozwe n'intumwa
na Wakorinto wa kwanza.
n'Abikorinto ba mbere.
Matendo ya Mitume sura ya 20,
Kuri intumwa 20,
Wakorinto wa kwanza sura ya 6.
Korinto ba mbere igice cya 6.
Matendo ya Mitume
Ibyakozwe n'intumwa
sura ya 20,
igice cya 20,
Wakorinto wa kwanza sura ya 6.
Abikorinto ba mbere igice cya 6.
Ikiwa tumepata Matendo ya Mitume sura ya 20,
Twabonye ibyakozwe n'intumwa 20,
ikiwa tumepapata,
no twabonye,
tuangalie aya 28.
turabe umurongo wa 28.
Matendo ya Mitume ikiwa tumepapata sura ya 20
Ibyakozwe n'intumwa 20,
aya 28.
umurongo 28.
Wakorinto wa kwanza ikiwa tumepata sura ya 6,
Abikorinto ba mbere, niba twaronse igice cya 6,
Wakorinto wa kwanza
Abikorinto ba mbere,
ikiwa tumepata sura ya 6,
twabonye umurongo igice cya 6,
sura ya 6 kama umeipata,
igice cya 6 wakironse,
tuangalie kwenye aya yake ya 15 hadi
turabe umurongo wa 15 gushika
20.
20.
Endapo tumepaona tusome kwa lugha ya taifa.
Habonetse dusome mu rurimi kavukire.
Biblia Inasema mtu anatoa dhabihu,
Bibiliya iravuga umuntu agatanga ishikanwa, hama mu nyuma kiriya kimazi yatanze
kisha baadaye ile dhabihu anayoitoa anakuja sehemu hii,
akaza ahantu kanaka, ico ni ikimazi ciwe,
dhabihu yake ile, kwa sababu ya dhabihu ya damu aliyoitoa, dhambi yake inafunikwa,
kubera ikimazi c'icyaha, icaha ciwe kigafukwa, kigafukwa gusa, yafutswe gusa, ariko icaha kiraho nyene, icaha kiraho na hamwe kija, ariko cafuswe gusa
inafunikwa, imefunikwa tu, lakini ipo hapo, ipo hapo, haiendi popote, lakini imefunikwa tu, kwa sababu
kubera yatanze
ametoa dhabihu, sadaka za kuteketezwa.
ishikanwa kwa kw'icaha.
Ndipo anasema matoleo na dhabihu hukupendezwa nazo Bwana.
Niyo avuga ngo ibimazi turanezerwe nazo.
Ndio maana katika gombo la chuo nimeandikiwa, niyafanye mapenzi yako Baba.
Niyo bavuga yuko umuzingo wavuze ati ngo nkora ubugombe bwawe Yesu.
Amekuja afanye mapenzi yako.
Yaje ngo akore ubugombe bwa Yesu. Byanditswe mu mutima.
Dhambi kufunikwa bado iko pale pale.
Icyaha gufukwa kiraho nyene.
Yesu akaja, Bwana wa uzima, akaingia duniani, akaangalia, wanangu hawa wanashindwa kufika kule, watafikaje?
Yesu araza, umwami w'ubuzima, yinjira mu isi, aritegereza abana banje aba bananirwa gushika hariya, bashika hariya gute?
Haiwezekani, haiwezekani.
Ntibishoboka, ntibishoboka.
Damu ya kondoo na mbuzi haiwezi.
Amaraso y'intama n'impene ntibikunda, ntibishoboka.
Anauliza mbinguni,
Arabaza ari mu ijuru,
nani awezaye kukichukua kitabu hiki na kuzifungua mihuri zake?
ninde ashobora gutora igitabo no kucugurira? Ngo ninde ashobora? Ariko ndabaza,
Nani anaweza?
ninde ashobora?
Mbingu yote kimya, hakuna majibu, hakuna wa kusema.
Ijuru yose agahwekere, nta nyishu, nta n'umwe avuga.
Wazee 24 kimya, wenye uhai wane wenye kuwa karibu kimya, malaika wote kimya, hakuna.
Abatama 24 baranuma, bari hafi y'Uhoraho, abamarayika bose barahora, nta n'umwe.
Bwana amekaa kwenye kiti cha utukufu na kitabu anauliza, nani awezaye kukichukua?
Umwami ahagaze ku ntebe y'inganji, ninde ashobora gutora kino gitabo
Awali aende kunikombolea wale wa binadamu kule.
aze kucungura abantu mu isi?
Nani atachukua jamani?
Ninde atora iki gitabo data abone gucungura abantu?
Anikombolea wale watu? Hakuna.
Nta n'umwe.
Ndani yake mwana kondoo
Muri we umwana w'intugazi w'intama aravayo, arahagarara, atora igitabo.
anasimama, anachukua kitabu, nachukua mimi niyafanye mapenzi yako Bwana.
Haleluya! Ndatora ivyo onye nkora ubugombe bwawe.
Akachukua mateso yote, akayaangalia, nakubali, nakubali, nakubali.
Aragitora, imibabaro yose arayitegereza. Ndemeye, ndabyemeye, ndabyemeye.
Eti akazifungua muhuri zake.
Yugura imate shashara ijuru, ibinyabuzima bine, abatama 24, abamarayika bose baramusenga.
Mbingu, wenye uhai wane, wazee 24, malaika wote, eti wakamsujudia. Wazee, unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili wewe, unastahili.
Ati urabikwiye wewe. Haleluya, urabikwiriye, urabikwiriye wewe, urabikwiriye.
Yesu akusaidie.
Yesu adushobotse. Oh.
Mtu ajuaye sikitiko akaja duniani, mtu wa huruma nyingi, yaani akavua utukufu wake akauacha, anakuja duniani
Umuntu azi imibabaro aza mu isi afise imibabaro imbabazi, yiyambura ubwiza bwiwe arabusiga, akaza mu isi
salama.
ngo mahoro.
Sasa unamuona
Ukamubona
anaingia ndani ya tumbo la mama, anazaliwa.
yinjira mu nda y'umubyeyi aravuka.
Mariamu hakufa bikira, hapana.
Mariyamu ntiyapfuye ari sugi, oya,
Alikuwa bikira kabla hajachukua ujauzito.
yari sugi ataratora imbanyi.
Alipomzaa Yesu Kristo, ubikira ukatoweka,
Amaze kubyara Yesu ubusugi burahera, buravako. Ntiyapfuye ari sugi, oya, ubusugi buravako.
ubikira ukaruka. Akazaa wakina Yohana, akazaa wakina Marko na wakina dada, wakina Yane na wote, akazaa watoto wengine.
Abyara ba Yohana, ba Mariko, ba bashiki bande, bose arabiyaruka abandi bana.
Yesu anaanza seremala, anatengeneza kitu.
Yesu agatangura kubaza, agakora ikintu ngo umurira akabati.
Unataka kabati? Imagine huyo Mungu wa ajabu.
Iyumvire iyo Mana yitangaza, sinzi ko muri gutahura.
Sijui kama mnaelewa ninyi. Anakuwa anageuka seremala, seremala kabisa.
Agahinduka umubaji, umubaji koko, abantu bo bakamubona, ngo umuntu akaza,
Watu hapa wanamuona jamaa anakuja, nikutengenezee nini?
murakorera iki?
Anataka viti.
Ngo ashaka intebe, okay,
Sawa sawa. Kwa wiki moja nitakupa viti vyako.
ngo mu gihe mweza kuguha intebe zawe, ngo amahera naya ndindira ndaza kuguha intebe zawe.
Fedha ni hii. Sawa, subiri wiki moja. Natengeneza viti, anatengeneza viti.
Agaca akora intebe, nawe ugenda imwe agakora isaha ishaka, akabura icyuya, ariko arakora intebe, umunsi ugeze agashira ku mukogote, agaca amushira ngo intebe zawe ngizi.
Nimemwambia wiki moja. Anafanya bidii, anachoka, jasho anamtoka, ipo anatengeneza viti. Siku ile inafika, anatia kwenye mkokoteni, anampelekea viti hivi.
Ananiambia asante, umekuwa mwaminifu, umenipa kwa muda, asante, nashukuru.
Akamubwira ngo urakoze uri mwizigirwa, wampaye ku mwanya, urakoze, urakoze, akanezerwa, akabana n'ububaji, n'ububaji, ariko intumbero yiwe riri indani muri arazi navuye hejuru.
Akafurahi, anaendelea na useremala na useremala, lakini lengo lake liko ndani. Anajua nimetoka juu, hii kazi ya seremala ni mpito tu, lakini nakuja niwakomboe wanadamu.
Igikorwa cy'ububaji ni ukurengana gusa, ariko nje kugira ngo nkize abana b'abantu.
Haleluya, niwakomboe wanadamu.
Amena.
Hii seremala ni mpito, napitia, ni njia.
Cungure abana b'abantu. Ukubaza ni inzira gusa, ni inzira ndiko ndahita.
Sasa wengine wanamwambia wewe unataka nini?
Abandi bakaza akavuga ngo wowe ushaka iki?
Unataka nini kutengenezea?
Ushaka ko nakorera iki?
Anataka kitanda, anataka kuoa.
Ngo ashaka igitanda, ngo ashaka kwarongora, ngo n'inzira ndaza kwigora.
Ndiyo, nitajitahidi. Siku wiki mbili nitakupa kitanda.
Mu ndwi zibiri baraguhaye uburiri bwawe.
Na uchunguze, ulize mafundi wengi, isipokuwa hizi siku walikuwa wanatoa ni wiki mbili mbili peke yake.
Azana neza. Abafundi benshi batanga indwi zibiri zibiri.
Ukimuuliza kitu ni wiki mbili, kama sio wiki mbili ni miezi miwili.
Umubazi ikintu indwi zibiri, atari indwi zibiri n'amezi abiri.
Alafu sasa usipojihadhari nafanya miaka miwili.
Aha utagaba rero agira imyaka ibiri. Yesu ni umwami.
Sasa kwa njia kama hiyo, Yesu akawa seremala mwaminifu.
Rero icyo muri nzira, Yesu aba umubaji w'umwizigirwa, ni umwe gusa asezeranya ashitsa.
Ni mmoja tu, akiahidi anatimiza. Haleluya.
Amena.
Akamwambia kitanda chako sio wasiwasi.
Abazi mu gitanda cyawe n'ikintu umunsi ugeze birahera, akamuha, aragenda arabasi murakoze.
Siku zilipofika kitanda kikaisha, jamaa akachukua akasema asante. Sasa watu wanaanza kusikia habari.
Rero abantu batara kumva inkuru, Yesu agira abigishwa, akababwira murazi ngo urya umuntu urya mubaji urya we uramubona urya we
Yesu anakuwa na wanafunzi. Alafu anawaambia, mnajua yule jamaa yule seremala yule, unamuona yule? Yule iko anaenda na Mungu yule.
urya n'Imana urya wewe akabati jewe
Yule ananitengenezea mimi kabati. Wewe unasema wewe kabati?
ngo akabati jewe yankoreye intebe kandi abizana ku mukogote, ni we yaje abisunika.
Mimi alinitengenezea viti. Tena avileta kwenye mkokoteni. Ndiye ndio alikuwa anakuja na sukuma. Eti ndio Mungu.
Ni nguni w'Imana.
Dunia ya siku za mwisho.
Isi iherezo, umuntu agahita Imana isi upo.
Binadamu anakuwa anajiita Mungu. Dunia ipo. Kila mmoja akamvuma kinamna yake.
Umuntu wese akamulani ubwiwe, umwe wese umuvumo utandukanye.
Kila mmoja laana ya namna yake. Ipo. Ati Mungu.
Ngo Imana
Yule mtoto wa Mariamu, baba yake Yusufu tunamjua, wa uzao wa Daudi,
urya umwana wa Mariya, se ya Yosefu turamuzi, wo mu rubyaro rwa Dawidi,
ndugu yake Yohana na Marko pale tunavyomuona, na kina Yane pale tunavyoona, wale wadogo zake si wewe si ndio umeoa yule dada yake?
ngo mwene ngo Yohana na Marko tumubona hajya, ndetse n'abandi bavukana hajya, bashikiwe si bari hajya. We si wowe warabuye mushikiwe,
Manake na huyu dada yake
nawe mushikiwe
manake ni dada wa Mungu.
ngo mushiki w'Imana.
Kila mtu akasema anavyotaka.
Umuntu wese ivuga ibyo yishakiye.
Yesu wakampotezea thamani.
Yesu baramuteza agaciro, bati bene data, nawe mutizera
Anamwambia jamani, hata kama hamwamini, simuamini kulingana na matendo ninayoyatenda.
nimwokwiza n'ibikorwa ndi gukora, ngo toka hiyo wewe.
Nenda zako. Lakini anajaribu kuambia hawamuelewi.
Ariko agerageza kubabwira ntibamutahura.
Matokeo ya mwisho wakamuua.
Ingaruka mu nyuma baramwica.
Walivyomuua wakamtia kwenye mti.
Bamaze kumwica bamushyira ku giti.
Katika ulimwengu wa mwili huu mti ulikuwa umesimama hivi, lakini kwenye ulimwengu wa roho ulikuwa umelala hivi, umelala.
Mw'isi y'umubiri ico giti cyari gihagaze, ariko mw'isi y'umwemu wari uryamye nk'uko uryamye uko, ariko mw'isi y'umubiri ababonye ko uhagaze, abantu bakaza ngo ni umusaraba, ngo Yesu ari ngaha,
Ila kwenye ulimwengu wa roho wa mwili watu waliona umesimama. Sasa unasikia watu wanakuambia sasa ni msalaba, eti Yesu alikuwa hapa, eti alivyosema seme nitakapotiwa juu ya mti nitawavuta wote kwangu, eti wa kushoto, wa kulia, wa kushoto, wote atawavuta kwake.
ngo niyashira ku giti ngo zakwega bose, ngo ububafu, ngo kuryo no kubafu, ngo muri byo ibyo ni byo,
Hivi kweli? Ni kweli hayo? Ni kweli hayo?
mbe ni byo.
Wote walikuwa ni mdunia moja.
Bose bari mu isi imwe, mu isi y'umwemu,
Katika ulimwengu wa roho walikuwa kwenye ulimwengu wa mwili walikuwa dunia moja.
mu isi y'umubiri bari mu isi imwe.
Yesu wa uwezo, ule mti uliokuwa hivi akaulaza hivi, alivyoulaza, baadaye akatutengenezea mimi na wewe njia.
Yesu ubushobozi, icyo giti cyari gihagaze arawuryamika uko, amaze kuwuryamika mu nyuma aradukora turi nawe inzira, we ingo arakurikira Yesu, akurikira Yesu.
Wewe njoo. Nikamfuata Yesu, nikamfuata mimi hapa.
Nikamfuata Yesu mimi.
Akurikira Yesu ngaho.
Nikaanza kutembea.
Nabura gutambuka.
Natembea.
Ndagenda.
Namfuata Yesu.
Nkurikira Yesu.
Namfuata Yesu.
Nkurikira Yesu.
Hapa mahala nilipo, nikianguka naangukia sehemu mbaya ambapo sio rahisi nitoke tena.
Aho ndi jewe ninagwa ngwa ahantu habi cyane kugira ngo mveyo kandi si byoroshe wewe.
Sio vyepesi. Ndio maana kupita kwenye msalaba wa Yesu, kwenye mateso, panahitaji tahadhari kubwa.
Niyo mpamvu ciye mu musaraba Yesu ukwiye kugaba cyane wewe, ugabe cyane wewe, kuko niwagenda nabi niwagwaze uzoba wagiye n'amazi, uzoba umushitsi wande wewe, uzoba wande, uzoba wande wewe.
Lazima kuwa makini sana, maana ukitembea vibaya, ukianguka tu umekwenda na maji. Utakuwa mgeni wa nani? Utakuwa mgeni wa nani? Mbona Kristo anakuja?
Mbona Yesu agiye kuza, agiye gutora ishengero ryiwe, uzoba uwande wewe.
Anakuja kulichukua kanisa lake. Utakuwa mgeni wa nani? Biblia inasema Yesu Kristo eti yeye akawa kilalo cha kutupatanisha na Mungu, sehemu ambapo hatungeweza kufika tukapafika.
Bibiliya yavuga Yesu Kristo wewe aba ikiraro cyo kuduhuza n'Imana, aho twe turi gushika turahashika, ndashika ahantu ndinjira indani.
Nikafika sehemu, nikaingia ndani,
Haleluya, haleluya.
kabakia hapa.
Agumaho ashira ikibambazi igihome, ibyo nta n'umwe ashira igihome.
Akatia sasa kibambazi, hakuna yeyote mwingine. Yesu akatia kibambazi, ndipo akasema wote wenye kuwa kwenye mikono yangu hakuna awezaye kuwatoa hapo.
Navuga ati abantu bose mu kiganza canje ntawe ushobora kubakuraho, ko Yesu turi mu kiganza ciwe, nta n'umwe ashobora kudukura mu kiganza cya Yesu.
Kwa hiyo Yesu, tuko kwenye mikono ya Yesu, hakuna awezaye kututoa kwenye mikono ya Yesu. Pigia Yesu makofi.
Haleluya, amashi menshi kuri Yesu Kristo. Haleluya,
Kwa hiyo sasa hivi kama ningefika hapa nikaenda huku singeanguka,
haleluya. Ivyo rero iyo nari gushika cagwaga sinari kugwa,
ningeenda huku singeanguka.
iyo nari kujina sinari kugwa.
Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adushoboze.
Hauiwezi, ungeanguka tu, lakini ni mti mmoja.
Wari kugwa, ariko ni igiti kimwe, kuko Yesu Kristo niwe azi imibabaro, n'umuntu azi imibabaro.
Maana Yesu Kristo eti ni mtu ajuaye sikitiko. Ndio wakati mmoja napoanza nikamwambia Yesu, nifundishe nisije nikakosea.
Umunsi umwe nabwo Yesu nyigisha, sinje nagukoshereje,
Ulisulubiwa namna gani?
wabambwe gute?
Ndipo akanionyesha hivi.
Niyo yanyeretse ko yabambwe uko. Haleluya.
Wakapiga msumari huu ikashika mikono yote,
Bamubamba mu maboko ifata yose, amaguru yose arafata, mu nyuma agumaho.
wakapiga miguu yote ikashika. Baadaye akabaki hapo. Bwana Yesu atusaidie.
Amen.
Nikamwambia Bwana, mbona walisema hivi?
Ati mwami ko wavuze ko wambambye uku, wakubambye uku, iyo aba ari uko umusumari wo ngaho wari gutabura,
Akasema ingelikuwa hivi, msumari wa hapa ungechana hapa, ningekuwa nilianguka chini kabla yale masaa ambayo nilikaa juu ya mti.
naye kuba naguye imbere y'amasaha ndi ku giti.
Yaani uzito wake na ile misumari, kwa sababu ni misumari ilikuwa na chongo nne,
Kubera uburemere bwiwe n'iyo misumari, kubera imisumari ifise ahasogoye hane, yari gutabura,
ingechana mahali walipopiga, ingechana hii ngozi na ningeanguka chini.
yari gutabura urushato, nari kugwa hasi.
Nikasema asante Yesu kuniambia hivi.
Abati urakoze Yesu kumbwiye uko.
Ndio maana ninapozungumza ninakuwa na uhakika, najua yale Bwana aliyosema.
Niyo mpamvu uri kuvuga mufite ibyemezo ibyo umwami yavuze.
Bwana Yesu atusaidie.
Amina, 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 amina.
Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie. Baada ya kuniambia hivyo siku za nyuma, akanambia, mwanangu, wanatia vimiti vya hivi kwamba vya misalaba ya viti kwamba ndio mimi nilisulubiwa eko.
Inyuma yo kumbwira ibyo mu nyuma arambwira, mwananje bashira imisaraba uko ngo niyo nabambweko, arankura ngaha
Akanitoa hapa. Baada ya kuwa nimesimama sehemu ile kule, namwambia fundi atie msalaba hapo wa chuma ili ionekanike ni kanisa.
mpagaze hamwe ngaho imbere, niko mbwira umufundi ati shira umusaraba ngaho.
Akaniangalia akasema, mwanangu na yeye yuko kwenye ujinga.
Abwira mwana wanjye nawe uri mu bujuju.
Nilikuwa sehemu ile, kuna baba mmoja anaitwa Maurice, ndio alikuwa anautia huyo msalaba hapo, fundi aliyetengeneza pale.
Abapapa umwe yitwa Maurice niwe ariko arashira umusaraba ngaho,
Sasa anaishi Mtakura kule au Kirasazi, kitu kama hicho.
ubu aba kumutakura ubukirasazi.
Baadaye natia hivi wapi? Naambia nyosha hivi, nyosha hivi.
Nkashira ukubura igorora uku, ugorora uku, niyajya Yesu w'urukundo afise imbabazi,
Nikiwa pale, Yesu mwenye kuwa na upendo, mwenye huruma, nikasikia ananiambia, siwache, utaleta mwingine Nairobi mzuri.
numva arambwira ngo ntiwobireka, uzozana uwundi muri Nairobi mwiza.
Anaenda kwanza na akili ili aende na we pole pole.
Agejana kwa n'ubwenge kugira ngo ajane nawe buke buke.
Nikasema sawa.
Ati yego nivyo, ndareka gera muri Nairobi mbona imisaraba myiza yaka amatara indani.
Nikaacha kenda Nairobi, niko na misalaba imekaa mizuri, iwanawaka mataa ndani. Nikamwambia huyu bei gani?
Ati uyu wangahe?
Wakaniambia shilingi 20,000.
Ngo 20,000 uyu nyene.
Nikasema huyu huyu. Aha, wacha. Alafu ndani mtatuandikia Areshe hivi, Areshe hivi.
Indani mwaza kutwandikiramwo areshe uku, nkaraba ereshe, nkaraba aha indome imwe biza guhura hagati, hano imanuka, ino imanuka, hamwe uku ngo hasawa.
Alafu naangalia Areshe, naona hapa hii herufi moja mtakutania hapa katikati. Huku inateremka, huku inateremka, Areshe hivi, Areshe hivi. Ah, safi kabisa.
Nikasema safi.
Ati ngo ni sawa.
Sasa wakati huo akaniambia, unaona aje uache utauleta safari, utaununua safari nyingine?
Muri ico gihe arambwira ati ngo none wowe ureke kuzawuzana iyindi turo?
Ndiyo bwana, naitika.
Ati ego ndavyemeye mwami.
Nilivyofika sasa hapa, akaniambia farmasi moja inaitwa Farmasi Salama hapo mjini hapo.
Shitse hano yankuye antwara muri farumasi twa Salama ngaho mu gisagara.
Yaani ukiangalia kwenye nyumba ile ya Limiteli kando kando yake.
Uravye kuri mitere iruhande yaho, arabaza urabura umusaraba?
Akaniambia, unauangalia huo msalaba? Nikasema ndio nimeuona bwana.
Ego ndawubona.
Ilikuwa ni usiku kama saa 1 ya usiku.
Ari mwijoro mu masaha y'ijoro.
Umeuona? Ndio nimeuona.
Wawubonye? Ego nawubonye.
Baadaye siku ya kufuatia mtu mmoja akaumia, akanibeba yani ikaonekana mimi ndio nimpeleke hospitali.
Mu nyuma ukurikira umuntu umwe arakomereka, bigaragara ko aje ndamutwara kwa muganga aho kuri Croix Rouge, ari muri ku Kigobe ngaho,
Kukura Rouge pale walikuwa angali Kigobe hapo. Nikaona msalaba mwekundu pale.
mbona umusaraba utukura, ndawitegereza, bati uyo wawubonye?
Nikaangalia, akaniambia umeuona huyo? Nikamwambia ndio. Hapo sijajua nataka kusema nini.
Nawubonye. Aho sindamenya agomba kuvuga iki, naco ndamenya.
Sijajua chochote. Akanitoa hapo.
Anguraho ndazi muhira atara kimwe nzi, arantwara aho aho bapfuba, aho bapfubira abantu, aho umuntu yapfuye, antwara ku mpanda.
Nikaja nyumbani. Sijajua chochote. Akanipeleka malaloni. Kuna mtu alifariki? Kuna mtu alifariki? Akanipeleka huko Mbanda huko. Nikafika hapo.
Nshitseyo ati geragenda kumva,
Akaniambia tembea tembea kwa hizi kaburi. Nikaona watu kwanza wengine wanakaa juu ya makaburi.
mbona bamwe bicaye hejuru y'imva.
Zamani watu walikuwa wanaogopa hata kukaa kwenye makaburi.
Kera abantu batinya kwicara kumva, muri kino gihe nta no gutinya, umengo n'abagenzi.
Siku za leo hawana woga, utafikiri ni marafiki. Yaani kuna mti anakuja anajikalia pale juu ya kaburi, hana wasiwasi.
Hari igiti akicara hejuru y'imva atagorane. Mama we, mama we, kila umuntu aratinya.
Yaani zamani ulikuwa unaoga, siku hizi yani ni starehe.
Ubunye ngo ni umunezero, ku buryo n'amafanta basigaye banywera hiyo, bagenda bahamba bahamba bagapfuba muri kino gihe ngo ahantu umunezero bakicara bira
Yaani kiasi kwamba hata masoda wananywea huko sasa hivi. Kila wakati kwenda unazika mbio mbio zamani, watoke haraka. Siku za leo ni sehemu ya kulia starehe. Wanakaa pale kulingana na naona ukichaa wa wanadamu.
bivanye n'ubusazi bw'abana b'abantu.
Sale ya reception wakati mwingine wengine wataitia pale pale ili wasichoke, mnafanyia reception hapo hapo, mnatoka mmemaliza kila kitu.
Mu mwanya uwundi mwanya akaba gusa reception aho nyene, bakanywera aho nyene, bigaca biherera aho nyene ku mpanda aho nyene.
Watafanyia pale pale. Miaka ya mbele, ngoja mtaniambie.
Kuba mu myaka y'imbere abandi bazotegera aho nyene, aronke abantu bo hafi nyene.
Wengine watatengeneza pale pale, apate watu wa karibu karibu pale. Jamani, tusingoje kusumbuka.
Ngo ntitugende kure, aha nyene ni ho tuhurira nyene.
Reception iko hapa hapa. Tena na yenyewe imejengwa chini yake kulikuwa makaburi.
Kandi aho yubatswe aho onye munsi hari imva, mugaca munywera hejuru y'imizimu rero iri ngaho.
Alafu mnanywea tu juu ya ile mizimu imelala mle ndani. Bwana Yesu atusaidie sana.
Umwami Yesu adushoboze cyane.
Nikatoka hapo, sijajua chochote.
Ndava ngaho ntaramenya na kimwe, rero aranzana anshikana kw'ishengero ryo ngaho, ati ona ngaho onye umusaraba, ubona ati umusaraba, aranyereka n'ibindi.
Kisha akanileta, akanifikisha kwenye ile kanisa la hapa. Akaambia, angalia, unaona nini? Nikasema msalaba. Unaona pale nini? Naona. Akanionyesha na mengine. Kisha akaniuliza, mwa hiyo yote wa kwangu ni wa wapi?
Rero arambaza muri yo yose wanje ni uwuhe? Kibazo nawe ndakubaze.
Nikuulize na wewe. Farmasi Salama na mahala pengine kuna msalaba.
Farumasi hariho umusaraba n'inzoka baca bashirako ahubwo.
Red Cross nao kuna na wenyewe kuna nao msalaba pale.
Aha Croix Rouge ho hariho undi musaraba.
Tuko pamoja.
Aha ku mpanda hariho umusaraba, mu mashengero hariho umusaraba.
Mbanda kuna msalaba pia. Makanisani kuna msalaba. Wa Yesu ni wa wapi?
Wa Yesu ni uwuhe?
Tajipa jibu sasa.
Aha urihe inyishu?
Bwana Yesu atusaidie.
Yesu adushoboze, Yesu adushoboze.
Bwana Yesu atusaidie. Lakini Biblia inasema eti kama jinsi Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, ndivyo mwana wa Adamu atainuliwa.
Ariko birivuga ngo nk'uko Mose yamanuye, amen, amen, nk'uko Mose yamanuye yamanitse umugaragwa, niko bizogenda, niko Yesu yabambwe.
Haleluya. Na Musa ilikuwa ni mti wesimama, akatia nyoka juu yake. Wala sio hivi watu wanavyodanganywa. Yesu atusaidie.
Haleluya, amen.
Sasa basi, Yesu anakuwa huku, anaokoa mtu pale.
Rero bene data, Yesu abino akiza umuntu ngaha, ugaca ngaho, ukaza ugashika iyo, agaca kwakira, ukaza akenda abakiza uko we ashaka, ugaca ngaho ugashika,
Unapita hapo, unakuja, unafika huku, anakupokea. Unakuja, anaenda anaokoa kama apendavyo yeye. Unapita hapo, unafika, yani ukidondoka, sema basi.
niwagwa nta kundi basi.
Mwingine anakuja, ukifika hapa, Bwana nishike, ananyosha mkono, anamshika.
Uwundi akaza ashitse ngaha, mwami mfata, agacunga ukuboko agaca amufata.
Hata ukifika pale unashindwa, kama ile ya Petro kwenye bahari, ile ni picha ile Petro Bwana alimwambia niruhusu nije kwako, ilikuwa ni aina hii hii.
Nawe ushitse ngaho onye ukananirwa. Irya ni ishusho Yesu irya ni ishusho yari ubwo mwene ubunyene ariko ingo
Akanyosha akamwambia Bwana njoo. Alipotaka kuzama akamwambia Bwana niokoe, akanyosha mkono akamshika.
agomba kugwa, bati mwami ngo aragorora ukuboko aramufata.
Mkono wa Yesu sio mfupi hata ushindwe kukuokoa.
Ukuboko kwa Yesu kugufi kugira ngo kugukize,
Haleluya. Akanyosha akamshika.
arakugorora aramufata.
Kwa hiyo wakati Yesu anakuita, anaweza akakuita wewe, Acha wengine wote ndani ya familia yako.
Ibyo Yesu ari kuguhamagara, ashaka guhamagara wewe, Akareka abandi bose mu muryango.
Alimuita Yohana, akamwacha Zebedayo baba yake, akamwacha na mama yake, wakapotea wao, lakini Yohana na ndugu yake Yakobo wao wakapona.
Yahamagaye Yohana, areka Zebedayo se wiwe na mama wiwe, baratakara bo, ariko Yohana na mwene Yakobo bo barakira.
Kwa hiyo Yesu sio wa kifamilia, wenda mbinguni.
Rero Yesu si uw'umuryango, bene data.
Familia hiyo ni yako wewe, na matokeo yake ni kupotea.
Iby'ikijyango n'ikiwawe, kandi ingaruka yabyo ni ugutakara.
Ukiingia kwa hivyo, jua unaangamia, kwa sababu ni mtu na Yesu Kristo.
Niwinjira muri ibyo, menya ko uri gutakara, uri kuruhona, kuko n'umuntu na Yesu Kristo.
Ndio maana niliwaambia siku moja kaka yangu akafariki, lakini nawaambia Yesu haniruhusu kwenda.
Niyo mpamvu nababwiye ati ngo umwe mwene wacu arapfa, ngo Yesu aravuga ati: "Yesu ntanyemereye kugenda, ndanga kujayo kuko nta ruhushya mfise, ngo jewe nitunga rya Yesu Kristo ubu."
Nikakataa, sitakwenda huko kwa sababu sina hiyo ruhusa, kwa sababu mimi ni mali ya Yesu. Sasa ukisha kwa mali ya Yesu huko hapa, alafu mimi tena niteremka najirudisha kule.
Umwana itunga rya Yesu Kristo, ama mve ngaho onye ngo usubire inyuma.
Kweli ninafaa kumtumikia Yesu?
Mbe noba nkwiriye gukorera Yesu?
Ndipo akasema mtu akianza kulima, akaanza safari, kisha akageuka nyuma, eti huyo hanifai.
Niho yavuze uwo muntu niyatangura kurima, agatanga urugendo, hama agahindukira inyuma, uyo ntankwiriye.
Unaweza kuosha soma hiyo sehemu, eti huyo hanifai.
Maze gusoma aho hantu, uyo ntankwiriye, ni Yesu ari kuvuga.
Ni Yesu anasema. Kwa hiyo Yesu ni Yesu na mtu na binadamu.
Kubw'ibyo Yesu ni Yesu n'umwana w'umuntu.
Wewe ukimfuata Yesu, neema yako sio ya ndugu yako mliyezaliwa naye.
Niwakurikira Yesu, ubuntu bwawe si ubwa mwene wanyu.
Haleluya!
Amina.
Kwa sababu mbingu ni mtu na Yesu, sio mtu na familia, sio mtu na wandugu.
Kubera ijuru ni umuntu na Yesu, si umuntu n'umuryango, si umuntu n'umuryango.
Mkikokotana hivyo kama watoto wa bata, madhara yake ni jehanamu,
Mukweganye, mukweganye nk'abana b'imbata, iherezo ryayo ni muri Gehinomu, ni muri Gehinomu.
maana mtaangamizana mpaka jehanamu. Lakini sikia, Bwana wa upendo anasema njoo, njoo.
Ariko umviriza, umwami w'urukundo aravuga ati: "Ingo, ingo."
Kisha anatoa mifano iliyo hai,
Tanga uburorero bugaragara, ubugaragaro bugaragara.
iliyo hai. Yuko anaambia mama yako na ndugu zako wanakutafuta, anawaangalia, mama yangu na ndugu zangu ni wanani?
Arababwira ati ngo mama wawe arakurondera, ngo abati ngo mama wanje na bene mama ni bende?
Ni hawa walisikia neno la baba yangu aliye mbinguni.
Ngo aba banyumviriza nibo bene mwana mama.
Alafu wewe unachanganya Kristo na shetani, uko na hasara usipobadilika.
Hama wewe wacha kuvanga na Yesu na Satani, wafise akaga wewe.
Yesu ni Bwana, ni Mungu anayetupenda.
Yesu ni umwami, ni Imana idukunda.
Njooni kwangu ninyi wote mnaolemewa na kusumbuka, nami nitawapumzisha.
Ati: "Ingo kuri jewe mwese muremerewe no muremerewe, naje ndabaruhura."
Ukipata neema ukaona unavuka salama hapa, ukamfikia Yesu hapa, akakushika hivi kwenye mkono wake, jipe moyo, hautakuwa kitu.
Iyo wagira ubuntu ukanatambuka ngaho onye neza, ugashikira Yesu hiyo, akakwakira mu kuboko kwiwe, wiha amahoro, ntaco uzoba.
Pamoja na misukosuko, pamoja na mawimbi, pamoja na mambo mengi, lakini jipe moyo, usivunjiki moyo, sema Yesu nisaidie.
Hamwe n'ibigeragezo, hamwe n'imifunda, hamwe n'ibintu byinshi, ariko uhumure, ntumeneke umutima, ati: "Yesu shoboza."
Hata kama ulikutana na shida, bado kungali matumaini, bado kungali matumaini, bado matumaini yapo.
Nawe uhuye n'ingorane, haracari ibyizigiro, haracari ibyizigiro, haracari ibyizigiro.
Mwambie tu Yesu tu, Yesu nisaidie, na Yesu atakusaidia.
Bwira Yesu gusa, Yesu shoboza, na Yesu aragushoboza.
Wengi wamepita kule, wakishafika huku anawaambia njooni, njooni ninyi wale mliochaguliwa.
Benshi bace muri izo nzira, bageze ino bati: "Ingo, ingo mwebwe, mwebwe mwatoranijwe."
Eti ulichaguliwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Ati: "Mwatoranijwe kuva ku ntango isi itarashigwaho."
Unayaamini hayo?
Ibyo urabyizera?
Ulichaguliwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu.
Waratoranijwe kuva isi igishigwaho.
Wewe umechaguliwa tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu,
Wewe watoranijwe kuva kera isi igishigwaho, hama urashaka usubire mu isi.
alafu unataka urudi duniani. Hiyo huruma,
Yo, umubabaro, umubabaro ateye umubabaro.
huruma, huruma. Nilivyopata neema ya wokovu, neema ya wokovu, palikuwepo kilalo sehemu nyingine pale.
Maze kuronka ubuntu bw'agakiza, ubuntu bw'agakiza. Hari ikiraro ahantu hamwe ngaha, mvuye imuhira ino
Natoka nyumbani huku namwendea Yesu ili nipite kwenye kilalo cha Yesu.
nikoresheje mu cyumviro cya Yesu, maze kuja ku kiraro, maze gushika ngaho bati: "Oya, ari ikintu kumwega mu muryango."
Nilivyopita kwenye kilalo, nilivyofika pale, nikasema no, kuna kitu kitanivuta tena kwenye familia. Nikavunja kilalo, nikavunja kilalo ili nisirudie nyuma.
Ndabona ndamenagura ikiraro, ndamenagura ikiraro kugira ngo sinsubire inyuma.
Najua familia itanivuta.
Ndazi ko umuryango uza kunkwega, ndamenagura ikiraro.
Nikavunja kilalo, nikasema mimi sasa ni wa Yesu, naenda mbinguni.
Ndabati: "Jewe ni wa Yesu, ndagiye mu ijuru."
Kila mwenye kwenda mbinguni ni ndugu yangu.
Uja mu ijuru wese ni mwene data.
Kila mwenye anampenda Yesu ni ndugu yangu.
Ukunda Yesu ni mwene data.
Ukimwacha Yesu hauna undugu na mimi.
Niwareka Yesu ntabwo ufise uri mwene wanje, mwene wacu.
Ukimfuata Yesu ni ndugu yangu.
Wakurikira Yesu uri mwene wacu.
Kama hauko kwa Yesu, Bwana Yesu atusaidie.
Niba utari kwa Yesu nturi mwene wanje. Yesu adushoboze.
Nina kaka Kigobe hapo, nina kaka Kigobe, tuko pamoja.
Ndafise mwene wacu mu Kigobe, mfise mwene wacu mu Kigobe, turi kumwe.
Tuko pamoja?
Turi kumwe.
Ameenda Nairobi kujitunzisha na amerudi, mpaka sasa iko pale.
Yagiye muri Nairobi kwivuza kandi yagarutse, yaragarutse n'ubu ari ngaho, sindajayo.
Sijaenda eko. Nina miaka kama miwili mitatu sijamuona.
Imyaka 2 cyangwa 3 ntaramubona.
Kigobe na hapa kuna umbali gani?
Kigobe no ngaha anya hariho hangana gute?
Kuna umbali gani?
Ni kure kungana gute?
Nikimpenda nitaomba tu basi. Maombi tu.
N'amasengesho gusa.
Lakini siwezi, maana ninajua kuna vitu vya kushikamanisha mtu.
Ariko sishobora, ari ibintu bifatanya umuntu ngo ingo urabona mw'isi ya kino gihe.
Nakwambia njoo, unaona hivi, unaona na ulimwengu wa leo. Yeye Yesu tusaidie.
Yesu Kristo dushoboze, Yesu ashoboza abantu.
Yesu asaidie watu. Unajua leo, unajua kuna grupu ya kifamilia.
Urazi uno munsi hariho imigwi y'imiryango, imigwi y'imiryango, amagrupe ngo tuzoba tuvuganiramwo ngo mu migwi, muri groupe.
Ya kifamilia. Tutakuwa tunaongelea kwenye familia. Sikia nikwambie, Yesu anakuja.
Ubu barakubwiye Yesu araje, Yesu araje, ati ingo, ingo, ingo wahezagiwe na data wanje, wewe wahezagiwe
Yesu anakuja. Njoo, njoo, njoo uliyebarikiwa na baba yangu. Wewe umebarikiwa na usiyebarikiwa, nataka mjiunge pamoja.
wowe wahezagiwe n'abatarahezagirwe, wewe mu ufise ubuntu nta buntu bafise, mbega murimatanya, ingaruka yavyo ni iyihe?
Wewe una neema, huyu hana neema, mnajichanga pamoja. Madhara yake, matokeo yake ni gani? Bwana Yesu atusaidie.
Mwami Yesu adushobotse.
Kwa hiyo mpendwa, hebu mwingine aje tuone.
Kubw'ibyo mwene data, uwundi naze ashobotse.
Ehe, hicho kitu. Alafu Yesu yuko huku.
Yesu arino, ari ngaha Yesu, Yesu ari ngaho.
Yupo hapa Yesu. Yesu yupo. Anambia njoo mwanangu.
Ati ingo mwananje, ingo.
Njoo. Kwa hiyo wale wote waliopata neema wote wakapita.
Ubw'ibyo bose bagira ubuntu, bose baragenda.
Mama Jesse, njoo na wewe. Haleluya.
Biragoye kuri wewe, sibyo?
Si ni kweli? Lakini katika ulimwengu wa roho uwezo wa kupanda hapa anao.
Ariko mu isi y'umwemu ubushobozi bwose.
Bwana Yesu awabariki.
Mose
Kwa hiyo tuko mali ya Yesu.
turi itunga rya Kristo, niba turi itunga rya Yesu, turi ngaho tugende uko Yesu
Kama tuko mali ya Yesu, tuko pale tuenende jinsi Kristo anataka. Eti mlinunuliwa kwa bei ya thamani.
ati mwaguzwe ku giciro, mwaguzwe ku giciro.
Tulinunuliwa kwa bei ya thamani. Yesu alitununua kwa damu ya thamani.
Yesu yaduguze ku maraso y'agaciro.
Yuda naye akanunua konde kwa damu.
Yesu, Yuda nawe agura,
Yuda alinunua konde kwa damu.
yaguze umugozi ku yaguze ibiharage ku
Alinunua konde. Konde, yani alinunua shamba.
umurima.
Lile shamba la kuzikia lile.
Sorry. Yesu Yuda yaguze umurima kw'amaraso.
Tuko pamoja. Kwa damu. Eti alikwenda akajitungika, akaanguka chini, akapasuka matumbo.
Yagiye kwiyahura agwa hasi aturika inyo.
Kwa hiyo yeye ukiangalia Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza ya 18 utayapata na 19.
Ibyakozwe n'intumwa, ibyakozwe n'intumwa igice cya mbere 18.
Yaani alinunua konde yeye kwa damu.
Yaguze umurima n'amaraso, ariko Yesu Kristo yaguze ishengero kw'amaraso.
Lakini Yesu Kristo alinunua kanisa kwa damu. Bwana Yesu atusaidie. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Kwa hiyo damu ya wanyama
Rero amaraso y'ibikoko ntabwo yagize agaciro, yavuze ibyaha gusa, ntabwo yahanaguye.
haikufaa. Ilifunika dhambi tu. Haikuvuta. Ndio maana wakina Nuhu, wakina Ibrahimu walibaki kule chini.
Niyo mpamvu ba Nowa, Aburahamu bagumye epfo.
Siku Yesu Kristo anatoboa njia, damu yake yenye kuwa na uwezo wa kuvuta ikavuta zile dhambi zote ilivyozivuta, akawafungulia, akamwambia hamstahili kuwa huku, nimelipa deni, deni lenu nimelipa, njooni.
Igihe Yesu Kristo amaze gutobora inzira, amaraso afite ubushobozi bwo guhanagura, ihanagura ibyaha byose. Amaze kubihanagura arabugurura, bati ntimushobora kuba ngaha, narishe ikiguzi, nahita narishe ingo.
Wakapanda, wakaja duniani, wakaonekana, baadaye akawapeleka juu.
Baraduga baza ku isi, bagaragara kuri benshi, mu nyuma arabatwarira hejuru mw'ijuru.
Yesu atusaidie.
Yesu adushobotse, arabatwara hejuru.
Akawapeleka juu. Sasa swala ni moja, thamani yako wewe, wewe ambaye ulinunuliwa kwa bei ya thamani, thamani yako ni ipi mbele ya Yesu Kristo?
Rero ikibazo ni kimwe: mbega agaciro kawe wewe, wowe waguzwe mu gaciro, mbega agaciro kawe ni kahe imbere ya Yesu Kristo?
Ulinunuliwa ndio kwa bei ya thamani.
Waguze ni koko mu gaciro, naguzwe mu gaciro.
Mimi nilinunuliwa kwa bei ya thamani. Thamani yetu sasa ni gani mbele ya Yesu Kristo?
None agaciro kacu ni akahe imbere ya Yesu Kristo?
Ikiwa tulinunuliwa kwa thamani, ameninunua, amekununua, ametununua, tuko watu wa thamani.
Nimba twaguzwe mu gaciro, yaranguze, yarakuguze, yaratuguze, turabona agaciro.
Sasa thamani yetu sasa kwa Yesu ni gani?
None agaciro kacu kuri Yesu Kristo ni akahe?
Ni kufanya mapenzi yake.
Ni ugukora ubugombe bwiwe. Niyo yaduhamagaye, niyo avuga ati umuntu yiyeza akitandukanya n'ibyo byose, azoba igikoresho cy'agaciro, Igikoresho cy'agaciro cyateguwe gikwiriye umwami wiwe mu gikorwa cyose cyiza.
Ndipo anasema eti mtu akijitakasa akajitenga na hayo, eti atakuwa chombo cha thamani. Chombo cha thamani kilicho tayari kumfaa Bwana wake kwa kila kazi njema. Ndio thamani yako mbele ya Yesu Kristo.
Niyo agaciro ka wewe imbere ya Yesu Kristo.
Ndio maana unasikia wako wengine ameokoka kweli, lakini akiita Bwana anakuwa wakati mwingine anaangalia nani anaita?
Niyo mpamvu wumva hari abandi yarakije koko, ariko ahamagaye ubundi ngira ngo basi ngo ninde ahamagaye ngo nujya ngo amureke uyo wonye mugararije arumva canke ntiyumve, akora ivyo yishakiye, mumureke akora ivyo ushaka.
Ni yule. Yule mwache hivyo hivyo tu. Muasi huyo. Mara anasikia, mara hasikii, mara ajifanyia anataka, mwache. Fanya venye unapenda. Mwingine anaangalia, yule.
Uwundi akitegereza nurya urya mureke kwanza, mureke kwanza yige, reka yigishwe.
Sawa, mwache kwanza. Mwache kwanza ajifunze. Acha ajifunze. Mwingine anaangalia kulingana na jinsi ilivyo.
Uwundi akagenda akaraba bibaye uko bimeze, akavuga ngo kuri uyu
Anaangalia anasema, la, kwa huyu ni sawa sana kugusi kwenye mboni ya jicho langu.
ni ugukora mu imboni y'Uhoraho, sinshobora kwihangana, sinshobora kwihangana.
Siwezi kuvumilia. Sitavumilia. Anainuka Bwana kwa muda huo.
Akacahaguruka umwami muri ako kanya.
Ndio maana anasema eti wale walioitwa, wale ambao tayari eti yani walianguka kwenye udongo mzuri, wamoja wakazaa 30, wengine 60, wengine 100.
Niyo mpamvu avuga ati ngo abahamagawe, abahamagawe bajya bamaze baguye mu ivu ryiza, bamwe bahunda impeke 30, 60, abandi 100.
Wewe unazaa ngapi?
Wewe uhunda zingahe?
Mwenye jinsi watamshika aliyezaa 30 ni tofauti na malizaa 60.
Uvyara zingahe? Uko wafata uwabyaye 30 bitandukanye n'uwabyaye 60.
Mwenye alizaa 60 ana utofauti na malizaa 100.
Uwabyaye 60 atandukanye n'uwabyaye 60.
Yesu hawezi kuwashika sawa sawa.
Yesu n'abafata cyo kimwe.
Unaelewa hayo?
Ivyo urabitahura.
Bwana Yesu akuwezeshe.
Yesu agushoboze.
Ndio maana tafuta kujua unataka kuwa wa thamani kiasi gani mbele za Yesu Kristo.
Niyo mpamvu ati menya kumenya, urashaka kumenya ugomba kuba agaciro kangana gute imbere ya Yesu Kristo.
Unataka kuwa na thamani gani?
Ugomba kugira agaciro kameze gute?
Eti wengine ni vyombo vya dhahabu, wengine ni almasi, wengine ni vya shaba,
Abandi ni ibikoresho by'izahabu, abandi ni almasi, abandi ni feza,
yani vya shaba, wengine ni fedha, wengine ni miti, wengine ni majani, lakini wote wameitwa.
umuringa, abandi ni feza, abandi ni ibiti, abandi ni ibyatsi bishakashaka. Bose kandi barahamagawe.
Wewe ni nani sasa?
Nawe urinde rero.
Yesu atusaidie.
Yesu adushoboze, Yesu adushoboze.
Yesu atusaidie. Niliomba ili Yesu akusamehe.
Narasenze kugira ngo Yesu akubabarire.
Niliomba hiyo tayari.
Narasenze ibyo.
Kwa hiyo sina mengine zaidi ya kuomba Yesu sasa aendelee kutusamehe na kukutengeneza upya ili uwe chombo cha thamani mbele za
Rero nta byinshi birenze ibyo ngo Yesu abandanye atubabarira no kugukora ube mushasha kugira ngo igikoresho cy'agaciro imbere y'Imana.
Tuko mali ya Yesu.
Turi itunga rya Kristo.
Kama tuko mali ya Yesu, tuko pale tuenende jinsi Kristo anataka.
Niba turi itunga rya Yesu, turi ngaho tugende kuko Yesu Usubira kugororoka.
Maana ni kutunza sana kile kilicho ndani yako.
Niyo mpamvu yo kurinda cyane kiri muri wewe, kuko niwagufyinata, niwaconona, niwagitakaza, kugira ngo ukironke ntivyoroshe.
Maana ukikichezesha, ukiharibu, ukikipoteza, kukipata sio jambo jepesi.